Suasua hapa kati sasa hivi kuangalia Yanga ni timu ambayo imebadilika baada ya kuingia Sead Ramovic. Mpira unaochezwa tayari unaonekana wachezaji wamedauti haraka sana kuingia kwenye mfumo wake kocha. Ukiangalia kocha wa viungo kazi anayoifanya, ule mpira unaochezwa ese, ukiwa unaangalia kama una pumzi ya kawaida hivi, ni ngumu sana kuwahimili Yanga, na ndio maana sasa wapinzani wameanza kuonja dozi nene nene, kwa sababu watu walizoea miaka mitatu nyuma na miwili nyuma, kipindi cha Nabi Yanga ilikuwa inacheza nipe nikupe nipe nikupe nipe nikupe nipe nikupe, wanaondoka. Nabi akaondoka na mpira wake huo, akaja Gamondi ukabadilika kidogo, ulikuwa pasi nyingi kama wa Nabi, lakini wa Gamondi ulikuwa na kasi. So matokeo hapo unakuta kwamba hao wote walikuja na kila mtu na staili yake ya kucheza, lakini kinachoshangaza na kubadilisha sasa hivi umekuwa una pasi, kwa sababu Gamondi ulikuwa na pasi nyingi, pasi nyingi, lakini wa kasi kuelekea golini kwa mpinzani. Ukiangalia huu wa Ramovic jinsi anavyofundisha, yani ile gusa achia twende kwao, hutakiwi kukaa na mpira sekunde 3, sekunde 2 3, yani ukigusa unaachia hapo hapo. Yani ndio maana hata wapinzani umeanza kuwavuruga sasa hivi. Na hii fomu ambayo inaonekana ya Yanga, watu walikuwa hawatamani iwe fomu hii. Watu muda mwingi sana walikuwa wanatamani kuona Yanga ina fomu ile ambayo ameiacha Gamondi, na ndio maana sasa kama imewashangaza, kwa sababu ingizo la Ramovic ni la muda mfupi sana, timu inaonekana imebadilika na ubadilikaji wake sio wa kawaida. Ndio ile inapigwa kaanza kipa akigusa Kibwana Baka, yani hakuna mpira ambao unakaa kwa mchezaji zaidi ya sekunde 3. So mchezaji ambaye anaweza kukaa na mpira muda mrefu unakuta pale kati hawezi kuachia kwa haraka, ndio unakuta Mudathiri haya basi, na anahimizwa kila mara aguse aachie kwao. Ina maana Yanga wanalitafuta goli kwa njia yoyote. Ndio maana unakuta Kibwana Shomari yupo uwanjani, hakuna shida. Twalibu Msheri yupo uwanjani, hakuna shida. Hii fomu tunayoiona kwa Yanga sasa hivi sio kwa bahati mbaya tu, fomu tunayoshuhudia ambayo wako nayo Yanga sasa hivi waliamua kuiandaa na waliamua kuitengeneza. Tunahitaji kuwa na fomu ambayo itaturudishia ile morali yetu na itaturudisha ile heshima yetu, sio turudi tena tuanze moja. Walihitaji kuanza na kocha mpya ambaye angeendana na falsafa yao. Watu wengi walikata tamaa, walikatishwa tamaa mashabiki kwamba huyo kocha mnamchukua ndiyo kocha ambaye amefeli kwenye klabu yake ya Galaxy. Lakini mwisho yote mabadiliko sasa hivi wanayaona, na mabadiliko yameanza kwa mashabiki. Sasa hivi mashabiki wameambukizwa kila kitu. Leo hii inaonekana Dube amefunguka, leo hii anaonekana Msheli yuko vizuri golini. Leo hii Pacome anarudi kwenye kiwango bora kabisa. Leo hii Mzize yupo kwenye kiwango bora kabisa, dribbling nzuri, amekuwa na hatari, amekuwa na kasi kama aliyokuwa nayo, lakini ameongeza na kitu kinachoitwa fitness na akili ya mpira. Anaweza asifunge, lakini anaweza kuassist. So ukiangalia Yanga jinsi wanavyocheza pale kati, akiwepo Mudathiri haya yes, akiwepo Duke Abuya yes. Kukosekana tu kwa Khalid Aucho kidogo sometime kunayumbisha, kwa sababu yeye ndo muhimili anaonekana wa timu.